Kwa heshima kabisa na taadhima, naomba nikualike uweze kuja kuzungumza. Karibu sana na asante sana kwa kuja na kutupa habari. Asante sana. Naomba tusogee kwa hapo kidogo hivi kamera tuweze kupata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Mama Batilda Buriani, waheshimiwa sana wafiwa, mjane wa marehemu, watoto, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, viongozi wa chama cha Chadema, kianzia na Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, pamoja na timu yako yote, viongozi wengine wote wa vyama mbalimbali ikiwemo chama changu cha Mapinduzi na vyama vingine vya siasa vilivyopo hapa. Nimeona viongozi wengi wa vyama mbalimbali wapo hapa, ikiwemo ACT Wazalendo, Kafu, vinginevyo, nimsamehe vile ambavyo sijavitaja. Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali mliopo, wananchi wenzangu, waombolezaji wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nianze kutoa salamu za serikali kwa dua. Naomba nianze kwa Mwenyezi na Mwenyezi Mungu. Kwa naomba nitumie dakika moja tu kusoma dua ili tumuombee marehemu wetu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbi ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna. Rabbi ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna. Rabbi ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ikhwanina sabaquna bil iman wala taj'alu fi qulubina illa lil ladhina rabbana innaka ra'ufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbil alamin, tunakuomba umjalie ndugu yetu marehemu Mzee Ali Kibao, umpokelee kitabu chake kwa mkono wa kulia, umjalie kaburi lake liwe sehemu ya bustani za peponi na isiwe sehemu ya mashimo ya motoni. Umsamehe makosa yake, umjalie kila laheri, umkutanishe na malaika wema, umjalie pepo ya daraja la juu, yeye pamoja na wazazi wetu na wazee wetu wote waliotangulia mbele ya haki, na sisi ambao tuko hai tujalie mwisho mwema, utujalie moyo wa subira, utujalie moyo wa kuvumiliana, utujalie moyo wa kusikiliza, utujalie moyo wa imani kwa mamlaka, utujalie kila la kheri. Ya Rabbal Alamin, na wewe ndio muweza wa kila jambo. Ujalie familia hii ambayo leo ipo katika tukio zito sana lililokumba la kupoteza mtu wao wa karibu. Familia leo ina majonzi makubwa. Utujalie sisi tulioko hapa tushikamane, tuungane kuwafariji wafiwa hawa badala ya kuongezea majonzi na kuleta mambo mengine ambayo pengine hapa sio pahali pake. Ya Rabbal Alamin, leo ni siku ambayo tumekuja hapa kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu ende katika safari yake ya milele. Ya Rabbal Alamin, wewe ndio mwenye kujua kila kitu, sisi binadamu hatujui. Wewe ndio mwenye kujua siri, wewe ndio mwenye kujua ya Rabbal Alamin ni nani ambaye ya Rabbal Alamin, wewe ndio mwenye kujua na wewe ni mjuzi. Tunakuachia wewe Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mheshimiwa, mimi sijazungumza, nasoma dua. Dua mwitaki, dua ni ya Mwenyezi Mungu jamani.
Hebu haisaidii. Tulieni. Wewe nani? Chama nani? Kwa hiyo tunachosema ni kwamba Kwamba twasema hivi, nini amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwandikia barua sahaba wake kwamba kulia, kutapatapa, kujipiga na chini, kupiga mayowe kama mnavyopiga hakumrudishi mwanao. Hayo ni maneno ya Mtume. Sasa kama atakafanya fujo fanya, hakumrudishi Ali hapa sana, utatukuta. Ndio. Kwa hiyo wewe wamvunjia heshima mwenyekiti. Mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe yupo. Sasa unapofanya hivyo wamvunjia heshima mwenyekiti wako, wamvunjia heshima mwenyekiti wako, alafu kesho atachaguliwa mwingine, mtaendelea, sisi mtatuletea mwingine. Wacha wewe, tunaweza kusema ovyo pia sisi, lakini ni kwamba sasa hivi itakuwa anakuja mwenyekiti. Sasa hivi anakuja mwenyekiti, tulieni, yeye ndio haya tusaidie hiyo. Haya, karibu.
Tuitie Musini ni ukutane naye.
Mohsin waito. Ala, waziri hajamaliza, ngoja.
Sasa
Haya, waziri hajamaliza, na tuko hapa mpaka jioni.
asante.
Kwenda
Mwenyekiti Freeman Mbowe, sasa tutulie. Chadema, wananchi, naomba tutulie, najua kuna huzuni.
hebu sogea nani, sogea, sogea, haiko sababu, iko sababu, sogea kwetu, sogea.
Tutulie, naomba tutulie, naomba tutulie. Sasa naomba sasa tutulie, naomba sasa tutulie. Naomba sasa utulivu. Tumeshamaliza. Naomba tumeshamaliza.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Naomba sana sana waombolezaji wote mahali hapa tutulie, tuweze kusikiliza ujumbe.
Nawaomba sana, lazima tutambue huu msiba una zake wa kuliwa wa damu wa Ali Kibao, ambao si kama wanachadema tunapaswa kulia nao. Upande wa pili kuna familia ya Chadema ambayo nayo imefiwa. Basi mnapomkanyaga mtu dunia. Kwa hiyo ambacho nataka kutoa rai kwa wanachadema, siwe sababu ya kuvuruga msiba huu. Ajenda yetu tunayoidai tutaendelea kuidai, lakini lazima turuhusu msiba huu uendelee kwa utulivu, tukiheshimu zaidi dini ya wenzetu ambao wanatuongoza katika dua hizi. Kwa hiyo naomba tukae kimya, tumalize sehemu ya hotuba. Kabla sijazungumza, naomba Mheshimiwa Waziri amalizie hotuba yake. Nasema na naomba tuelewane, hatuwezi kufikia mahali pa kuvunjiana heshima kwa kiwango hicho. Waziri atamaliza hotuba yake, alafu mimi nitamaliza hotuba zote. Naomba wanachadema tuheshimu kauli hiyo na tusikilize. Naomba watu wote mtulie. Mheshimiwa Waziri, tafadhali njoo malizia hotuba yako kwa utulivu, na nawaomba wakusikilize. Mimi nitahitimisha, kisha turuhusu ratiba nyingine za msiba ziweze kuendelea. Asante sana. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kusoma dua ile na baada ya maneno ya busara kabisa ya Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Chadema, ambaye nakupongeza sana. Nakupongeza sana kwa busara za hali ya juu na kuonyesha uongozi na ukomavu wa kiwango kikubwa katika kipindi hichi ambacho naamini sote tumeumia. Lakini kama kuna watu ambao wameumia zaidi, kwanza ni familia ya marehemu. Na kwa hiyo mimi niungane na mwenyekiti Mbowe na wote na wafiwa wenyewe mwasikia hapa jinsi ambavyo walivyohuzunishwa. Hivyo si busara kuendelea kuwatia huzuni zaidi. Wangependelea leo hii tuweze kushirikiana pamoja kumsindikiza mzee wetu mbele haki. Hilo ndio jambo la msingi na kumwombea dua. Hivyo nachukua fursa hii kwa niaba ya serikali kwanza kuwapa salamu za serikali kupitia kwa viongozi wetu wakuu, nikianzia na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye nyote mmeona jinsi ambavyo aliguswa sana na jambo hili na mliona taarifa ambayo ametoa jana na maelekezo ambayo ameyatoa juu ya jambo hili kuweza kufanyiwa uchunguzi kwa haraka ili hatimaye wahusika wote waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, pamoja na viongozi wengine wa serikali, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu. Na nataka niwahakikishie kwanza, Mheshimiwa Rais amesononeshwa, amesikitishwa na ameumizwa sana sana kabisa na tukio hili, pamoja na serikali nzima tumesikitishwa sana na kusononeshwa na kuhuzunishwa. Ni jambo ambalo kwa kweli halikupaswa kutokea, hasa katika nchi yetu ambayo kwa miaka yote tumekuwa tukijivunia juu ya usalama na amani katika nchi hii na mfano bora katika kulinganisha na nchi nyingine zinazotuzunguka kama duniani. Kwa hiyo jambo hili nahakikishie waombolezaji wote, hususan familia, kama serikali hatutaliacha liende hivi hivi. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais yameshaanza kutekelezwa na hatua zitachukuliwa kwa wale ambao watabainika kuhusika. Na nitoa wito kwa Kwa mtu yoyote kuacha kushutumu, badala yake kama ana kielelezo chochote cha mtu yoyote kuhusika na jambo hili akiwasilishe, ili hatua zaidi ikiweze kusaidia kuweza kupata wahusika na waweze kuchukuliwa hatua. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu sana, na hili naomba nilielekeze zaidi kwa wanafamilia. Wanafamilia, mjue serikali yenu iko pamoja na nyinyi, tumeumia pamoja. Hakuna namna hata yote unaweza kuhalalisha utoaji wa haki ya mtu katika mazingira yote, kwa sababu yote. Nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba na sheria. Hivyo serikali haitavumilia, haijawahi kuvumilia na haitavumilia jambo lolote linalokiuka misingi ya haki ya mtu, haki ya mtu ya kuishi, haki ya mtu ya kufanya ambalo anataka kulifanya kwa mujibu wa katiba yetu inavyoeleza. Na hilo Mheshimiwa Rais amekuwa amekilisimamia toka ameingia madarakani, nyinyi mashahidi. Lakini kubwa zaidi, kwa sababu sisi sote ni tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Na Mwenyezi Mungu ndio amempangia mtu kujua safari yake iko lini na ataondoka kwa sababu gani. Kwa hiyo niombe sana tuwe na moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu. Kinachoweza kumsaidia mzazi wetu sasa hivi ni dua. Ni dua, tumuombee Mwenyezi Mungu amjalie safari yake nyepesi, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Kwa hiyo hilo ndio ujumbe ambao nataka niutoe kwa serikali leo hii hapa, na vile vile nina rambirambi kwa niaba ya serikali, nitaikabidhi kwa familia baadaye. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Asante.